Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: wakashuka watu waliotoka Uyahudini wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamuwezi kuokoka. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Basi wakasafirishwa na kanisa, wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria, wakitangaza habari ya kuongoka kwao mataifa. Wakawafurahisha ndugu sana. Walipofika Yerusalemu, wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyofanya pamoja nao. Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika Torati ya Musa. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Na baada ya hoja nyingi, Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kwamba tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu aijuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi, ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Bali twaamini kwamba tutaokolewa kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu ni
Tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Lakini Mungu anasema katika Yeremia 31 kuanzia mstari wa 31 hadi wa 34, anasema hivi: siku zitakuja, siku zinakuja ambalo nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, sio kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zenu nilipokuwa nimewatoa kutoka nchi ya Misri utumwani, nikafanya na ninyi hilo agano katika mlima Sinai kwa mkono wa Musa. Hili agano mlilivunja. Hili agano la sheria zangu, amri zangu 10 mmezivunja. Hamkuweza kuniabudu kikamilifu kama nilivyotaka kwa njia ya sheria, mlilivunja. Ingawa nalikuwa mume kwenu, nalikuwa Mungu kwenu, lakini hamkuweza kuniabudu kwa ukamilifu kupitia hilo agano la sheria, hamkuweza. Sasa basi, nitaleta agano jipya, agano lingine, sio kwa mfano wa hilo. Nitaleta lingine, kwa sababu lile hamuwezi mkaniabudu mkawa cha Mungu, mkawa wana wa Mungu. Mmeshindwa, mmeanguka. Kwa agano hilo wanadamu wote wameanguka. Basi nitaleta agano jipya. Katika agano hili jipya watu wote nitawasamehe uovu wao, nitasamehe dhambi zao, wala sitakumbuka tena uovu wao wala dhambi zao, kwa agano hili jipya. Maana Mungu anasema katika agano la sheria alilolifanya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Lawi, maana Musa alikuwa Mlawi. Kwa agano hilo hakuna mtakatifu, hakuna mcha Mungu, wote wamekuwa wenye dhambi, wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mbele za Mungu wote ni wenye dhambi. Kwa matendo ya sheria wote tumekuwa ni wenye dhambi tunaostahili adhabu ya mauti ya milele.
Lakini Mungu anatuhurumia, anafanya upya agano jipya lingine kwa nyumba ya Israeli, kwa nyumba ya Yuda, yaani anamaanisha Yesu Kristo. Hilo agano jipya ni la Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo anatoka katika kabila la Yuda, aliyezaliwa kwa Yese, kwa Daudi. Sasa anaposema agano jipya, anapotaja nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, anamtaja Yesu Kristo. Na kwa agano hili jipya la Yesu Kristo, hatakumbuka tena uovu wetu wala dhambi zetu, atatusamehe moja kwa moja. Kwa hiyo agano la kwanza limetufanya tuwe wenye dhambi. Agano la sheria limetufanya watu wote tujue sisi ni wenye dhambi na Mungu ni mtakatifu. Hatuna haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Ni Mungu tu mwenye haki. Kwa agano la sheria la mlima Sinai, wanadamu wote tunafunga vinywa, hatuwezi kusema neno lolote mbele za Mungu kwa sababu wote ni wenye dhambi. Wote ni wenye dhambi. Kwa hiyo Mungu anatupa neema, agano la neema analitaja katika nyumba ya Israeli, katika nyumba ya Yuda, Yesu Kristo. Katika agano hili dhambi zetu, uovu wetu hatakumbuka tena, ametusamehe milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hii ndiyo neema ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwa matendo ya sheria tumeshindwa, hatuwezi kuwa wakamilifu. Kwa njia ya sheria tumetambua sisi ni wenye dhambi. Analeta agano jipya kwa Yesu Kristo. Hili agano jipya ni kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Hili agano jipya ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo sadaka zilizokuwa zinatolewa katika agano la kwanza lililopatikana mlima Sinai ni tofauti kabisa na sadaka iliyopo katika agano jipya kwa Yesu Kristo. Ni sadaka mbili tofauti. Watu lazima watambue hiyo, kwa sababu sadaka zilizokuwa zinatolewa katika agano la kwanza, agano la sheria, ni fedha na mali, au ng'ombe au ndama au mbuzi au kondoo na fedha. Hizi sadaka zina ukomo, hazina uwezo wa milele, zina ukomo, ni dhaifu, haziwezi kumfanya mtu akawa mkamilifu mbele za Mungu, haiwezi kumfanya mtu akapata ondoleo la dhambi la milele, kwa sababu kondoo ana ukomo wa kuishi, hawezi kufa na kufufuka. Akifa amekufa moja kwa moja. Kwa hiyo msamaha wa dhambi uliopatikana katika agano la kwanza la sheria ulikuwa ni msamaha wa dhambi wa muda mfupi tu. Kwa hiyo agano hilo lilikuwa lina udhaifu na sadaka zake zilikuwa dhaifu, kwa sababu hazikuweza kuchukua dhambi zikafa zikafufuka. Fedha ilitumika kama sadaka, lakini haikuchukua dhambi ikafa ikafufuka. Kondoo alitumiwa kama sadaka, hakuweza kuchukua dhambi akafa akafufuka. Kwa hiyo hili agano haliwezi kumfanya mtu akawa mkamilifu mbele za Mungu au akapata msamaha wa dhambi wa milele. Ndiyo maana Biblia inasema katika agano hili liko kumbukumbu la dhambi mwaka hadi mwaka. Katika agano hili la sheria liko kumbukumbu la dhambi mwaka hadi mwaka, kwa sababu sadaka zilizokuwa zikitolewa katika agano la sheria hazina umilele, zina ukomo, ni dhaifu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Ukisoma katika kitabu cha Waebrania, neno la Mungu linasema hivi: kama agano la kwanza lisingalikuwa dhaifu, basi nafasi isingetafutwa kwa agano la pili. Kama agano la kwanza lisingekuwa dhaifu, nafasi isingetafutwa kwa agano jingine la pili. Mungu, kama agano la kwanza lingeweza kumkamilisha mwanadamu kuwa mcha Mungu mkamilifu mbele za Mungu, mwenye haki, basi Mungu asingelileta agano la pili. Kwa hiyo kulileta agano la pili kumaanisha agano la kwanza limekuwa dhaifu, haliwakamilishi wanadamu.
Haliwafanyi wanadamu kuwa wenye haki, haliwafanyi wanadamu kuwa wacha Mungu, haliwafanyi wanadamu kuwa watakatifu, linawafanya wanadamu wote kuonekana mbele za Mungu ni wenye dhambi. Kwa hiyo agano hili halina msamaha wa dhambi wa milele na sadaka zake zote. Kwa hiyo nafasi ikatafutwa katika agano jipya kwa Yesu Kristo. Huku ndiko kwenye umilele. Tusome mara moja hili neno. Kitabu cha waraka wa Waebrania sura ya 8 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi: maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili. Agano la kwanza lililokuja kwa mkono wa Musa limekuwa dhaifu kwa wanadamu, kwa sababu haliwafanyi wanadamu kuonekana ni wenye dhambi mbele za Mungu, linawafanya wanadamu kuonekana ni wenye dhambi mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa kutupenda zaidi akaamua fanya agano jipya. Agano hili ndilo litakaloondoa dhambi zote tulizozipata kwenye agano la kale, litaondoa dhambi zote na kutusamehe dhambi zote kwa sadaka mpya idumuyo milele, mwili na damu ya Yesu Kristo. Hii ndiyo sadaka ya agano jipya, kwa sababu agano la kwanza sadaka ni mwanakondoo mnyama, damu za wanyama. Lakini agano jipya la imani sadaka ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Sadaka ni Yesu Kristo mwenyewe. Huyu ametukamilisha milele. Watu wanatakiwa kujua hivyo. Ndio maana imeandikwa, agano la kwanza kama lisingalikuwa na upungufu, basi nafasi isingetafutwa katika agano la pili. Kama agano la sheria lingekuwa lina uwezo wa kutufanya kuwa wenye haki mbele za Mungu, kuwa watakatifu mbele za Mungu, basi Yesu Kristo asingekuja tena ulimwenguni kufa kwa ajili ya dhambi, maanake dhambi isingekuwepo. Agano la kwanza lingekuwa linatosha kutufanya kuwa wenye haki. Yesu Kristo asingekuja duniani kwa ajili ya wanadhambi. Lakini kuja kwa agano jipya, kuja kwa Yesu Kristo duniani, hii inamaanisha agano la kwanza limeshindwa kutupatia uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu ameamua kufanya agano jipya. Agano hili jipya, sadaka ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Msamaha wa dhambi zetu unapatikana kwa mauti ya Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Ndiyo sababu katika Yeremia 31 mstari wa 31 anasema, nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, na kwa agano hilo jipya dhambi zao sitakumbuka tena. Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wanatakiwa kujua kwa nini Mungu alifanya agano la kwanza na agano la pili. Liko agano la sheria, liko agano la imani kwa Yesu Kristo. Agano la sheria, sadaka ni kondoo wa nyama, fedha na mali. Lakini agano jipya la Yesu Kristo, sadaka ni Yesu Kristo mwenyewe, mwili na damu ya Yesu Kristo. Lakini agano la kwanza la sheria halina uzima wa milele, halina ucha Mungu, kwa sababu huko tumejua tu sisi ni wenye dhambi, na sadaka zinazopatikana katika agano la sheria hazina kumpa mtu msamaha wa dhambi wa milele. Kila siku ni mwenye dhambi. Kama mtu akiishi kwa agano hili, kila siku ni mwenye dhambi. Hata kama akitoa pesa kiasi gani, hata kama akichinja kondoo kiasi gani, siku zote ni mwenye dhambi, kwa sababu sadaka hizo ni dhaifu, nyonge, haziwezi kukupa msamaha wa dhambi wa milele. Lakini agano jipya, dhambi zetu zote Mungu anasema hata zikumbuka, ametusamehe milele. Kwa nini? Kwa sababu sadaka hii ya agano jipya ambayo mwili na damu ya Yesu Kristo ina umilele, imetolewa mara moja, haitolewi mara mbili, kwamba imetukamilisha milele. Waebrania sura ya 10 mstari wa 14 inasema hilo neno, tusome mara moja. Waebrania 10 mstari wa 14, neno la Mungu nasema, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa toleo moja, Yesu Kristo alitolewa mara moja, alikufa mara moja, alifufuka mara moja, hafi tena, kwa Kwa sababu amekwisha kutukamilisha mbele za Mungu. Ni kiasi sisi cha kumwamini Yesu Kristo, kumtegemea Yesu Kristo, kuitukuza damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, kuyahubiri mauti ya Yesu Kristo, kuihubiri mauti ya Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo, kuitukuza damu ya Yesu Kristo. Hapo ndipo sisi tunaitwa wana wa Mungu milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Turudi kwenye neno letu. Siku moja Paulo na Barnaba walikuwa katika mji fulani wanahubiri Injili. Basi kulikuwa na hawa watu ambao hawamwamini Yesu Kristo, lakini wenye madhehebu ya Kiyahudi katika dini ya Kiyahudi. Hawa hawamwamini Yesu Kristo bado. Hawa wanaishi kwa dini ya Kiyahudi, kwa kufuata sheria za Kiyahudi, amri 10 za Mungu kama agano la kwanza tulivyopewa. Wakawafundisha watu kusema kwamba watu ni lazima watahiriwe kwa mujibu wa sheria, na wakisha kutahiriwa kama Musa alivyosema, na waamrishe washike sheria zote kama Musa alivyotuamuru, ili wapate uzima wa milele. Ili kupata uzima wa milele, ili wawe wacha Mungu, ni lazima washike sheria zote. Hawa watu wanafundisha hivyo. Ilikuwa ni sawa kwa sababu amri 10 zinataka hivyo, lakini hawajui wakati, kwa sababu wakati huo wanafanya hivi hawamwamini Yesu Kristo wala hawamjui. Wanasema ili kupata uzima wa milele, ili kuingia mbinguni, ni lazima watu wahubiriwe, watahiriwe kwanza na washike amri 10 za Mungu, sheria zote ndani ya Torati. Hapa watapata uzima wa milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Mtume Paulo na Barnaba waliposikia neno hili wakasema, hapana, mnakosea. Hata mkiwaambia watu watahiri siku ya 8 na kushika sheria zote, hakuna mtu atakayepata uzima wa milele kwa matendo hayo ya sheria. Kukaingia mashindano. Hawa wanasema hapana, nyinyi mnakosea, na Paulo na Barnaba anasema nyinyi mnakosea, hamjajua hekima ya Mungu. Hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, kwa sababu kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Paulo na Barnaba wanawaambia hivi, lakini hawa madhehebu ya dini ya Kiyahudi wanakataa. Wao wanataka kuishi kwa njia ya sheria, wanataka kuupata uzima wa milele kwa njia ya sheria, wanataka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Paulo na Barnaba wanawaambia mtaulisi mauti ya milele, mtairisi mauti ya milele. Hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, kwa sababu sheria haimfanyi mtu kuwa mwenye haki. Sheria inamfanya mtu atambue kuwa yeye ni mwenye dhambi. Wakati wanashindana hivi, basi kanisa likaamua sasa, nyinyi elekeeni Yerusalemu ili mkapate suluhisho ya jambo hilo. Twende kwa wazee na mitume tukajue ni kwa njia gani, ni kwa njia ya sheria watu watahesabiwa haki au kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo. Wakapatana, twende basi. Wakaanza safari, wakaenda. Walipofika Yerusalemu, wale madhehebu ya dini ya Kiyahudi wakasimama wakasema, ili kuulisi uzima wa milele, ili kuhesabiwa haki mbele za Mungu, basi ni lazima kuwaagiza watu watahiriwe siku ya 8 na kushika sheria zote kama Musa alivyotuamuru. Mitume wakakaa wapate kulijadili hilo neno. Mitume wakakaa wakakusanyika watu wote kulijadili hilo neno, na mwisho wa majadiliano yote ndipo Petro akasimama ili kutoa hitimisho sasa, lipi ni lipi. Petro akasema hivi, ndugu zangu, ninyi mnajua kwamba Mungu alinichagua mimi miongoni mwenu ili kila neno nitakalolisema mtu alipokee na kuliamini kwamba hilo ndiyo neno la Mungu na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mungu alinichagua, mnajua.
Kwa hiyo nitakalolisema ni Mungu kasema, na hiyo ndiyo njia ya kumfanya mtu awe mwenye haki. Kwa hiyo aliamini na kulipokea, alipokea na kuliamini. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Akasema, nyinyi mnajua kwamba baba zetu waliishi kwa agano hilo la sheria, lakini hakuna mtu aliyeweza kuitimiza sheria akawa mtakatifu mwenye haki kwa njia ya sheria, kuanzia na baba zetu. Sasa kama baba zetu wenyewe walioipokea hiyo torati wamekwisha kuwa wenye dhambi kwa njia hiyo torati, sisi tutawezaje? Mbona mnaweka mzigo kwenye shingo zetu? Mbona mnaweka kongwe ndani ya shingo zetu, katika shingo zetu? Sisi tunaamini tutaokolewa kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo. Tusome hili neno, mstari wa 8, wa 9, wa 9. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 9, anasema, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi, ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Bali twaamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Petro anahitimisha kusema kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, isipokuwa mtu anahesabiwa haki kwa imani kwa Yesu Kristo. Kila atakayemwamini Yesu Kristo, kwa sababu kwa njia ya sheria hakuna mtu aliyepata haki, hakuna mtu aliyemwabudu Mungu kikamilifu, kuanzia na mababu zetu. Kwa hiyo na wao walipata haki kwa njia ya imani, walimwamini Mungu wakahesabiwa haki, sio kwa matendo ya sheria. Kwa hiyo hakuna baba hata mmoja waliotangulia mababa wa Kiyahudi waliohesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Petro anasema hakuna hata mmoja, isipokuwa waliishi kwa imani, katika imani ile kwa Yesu Kristo wakahesabiwa haki. Hili ndilo neno la Yesu Kristo, hii ndiyo Injili, kwa sababu imeandikwa hivi katika Warumi 4, kama Ibrahim alihesabiwa haki kwa matendo ya sheria, analo la kujisifu, lakini sio mbele za Mungu, kwa sababu Biblia inasema Ibrahim alimwamini Mungu akahesabiwa haki, sio kwa matendo ya sheria, bali kwa imani. Kwa hiyo hata Ibrahimu mwenyewe hakuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Kwa matendo ya sheria, na yeye mwenyewe ana mapungufu, na yeye ni mwenye dhambi. Ndiyo maana akaitwa baba wa imani. Kwa njia ya imani amekuwa mwenye haki, sio kwa matendo ya sheria. Warumi 4, tusome Warumi 4. Warumi 4 mstari wa kwanza anasema, basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Mstari wa 4 nasema, lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali amwamini yeye ambaye amhesabia haki, asiyekuwa mtawa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Hata Ibrahimu ameitwa mwenye haki, baba wa imani, sio baba wa sheria. Kwa sababu gani haitwi baba wa sheria? Kwa sababu kwa matendo ya sheria Ibrahimu naye amekuwa na mapungufu, amekuwa na upungufu, amepungukiwa, ni mwanadamu kama mwanadamu wengine. Kwa matendo ya sheria hakuwa mkamilifu, isipokuwa kwa imani amekuwa mkamilifu. Ndiyo maana anaitwa baba wa imani, mwenye haki, kwa sababu mwenye haki haishi kwa sheria. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo haki ya Mungu inapatikana si kwa njia ya sheria, bali inapatikana kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini.
Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Haisemi mwenye haki ataishi kwa sheria. Mwenye haki hapatikani kwa njia ya sheria. Mbele za Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, kwa sababu kwa matendo ya sheria wanadamu wote ni wenye dhambi, isipokuwa mwenye haki ataishi kwa imani, imani kwa Yesu Kristo katika mwili na damu yake. Kwa hiyo kila anayesema mimi ni mwenye haki ajue anasema kwa sababu yeye anaishi kwa imani kumwamini Yesu Kristo katika mwili na damu yake. Ndio maana tunasema sisi ni wenye haki, sisi ni wenye haki kwa imani. Hakuna neno la Mungu linalosema mwenye haki ataishi kwa sheria. Watu wanatakiwa kujua sheria tumepewa, sheria ni takatifu kwa sababu ni amri za Mungu aliye mtakatifu, lakini sisi tuna mapungufu. Kwa hiyo Mungu ametupa sheria, sio kwamba tuzikatae, tunaziishi tena tunazipenda, ni takatifu, tunamshukuru Mungu kwa hizo sheria. Kwa sababu gani? Kupitia sheria ametujulisha sisi sura halisi ya mioyo yetu. Kupitia amri 10 za Mungu, Mungu ametujulisha sisi kwamba sura ya mioyo yenu ndiyo hii, nyinyi ni wenye dhambi na mimi ni mwenye haki. Kwa hiyo kwa njia ya amri 10 za Mungu, amri hizi kwa njia ya sheria tumejua Mungu ni mtakatifu na mkamilifu na sisi ni wenye dhambi. Ndiyo maana katika Warumi 3 mstari wa 20 anasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria mbele zake Mungu, kwa sababu kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Tusome mara moja Warumi 3. Warumi 3 mstari wa 20 anasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kazi ya sheria ni kutuonyesha sisi kwamba ninyi ni wenye dhambi na Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo sheria kwetu imekuwa kioo, kioo cha kujitazama sisi sura ya mioyo yetu kwamba sisi ni wenye dhambi. Kama unataka kujua wewe ni mwenye haki kwa matendo au ni mwenye dhambi kwa matendo ya sheria, basi sheria za Mungu ziko mbele yako. Angalia, je, hujawahi kusema uongo? Hujawahi kuchukia? Hujawahi kuzini? Hujawahi kuua? Wengine watasema mimi sijawahi kuzini, mimi sijawahi kuua. Wengi watakimbilia, hata nimeona wengi wanasema mimi sijawahi kuua. Umeua. Kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, mtu yoyote akimwonea hasira ndugu yake, akamchukia ndugu yake, akamwonea hasira ndugu yake, amekwisha kuua. Kwa Mungu umekwisha kuua. Wewe unasema hujaua, nimemwonea tu hasira. Ni kwa sababu tu ya hasira, nilikuwa na hasira. Lakini Mungu kwa hiyo hasira anasema umekwisha kuua. Nani hajaua? Hadi hivi vitoto vyote vimeua hivi. Kwa hiyo kuua sio kile kitendo, kuua kunaanza moyoni. Kwa hiyo Mungu haangalii kitendo, kitendo ni matokeo ya kuua. Umeshaua moyoni, sasa unaenda kumalizia kitendo, hayo ni matokeo. Ila kuua, ulikwisha kuua moyoni. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo. Ulikwisha kumchukia ndugu yako, ulimwonea hasira ndugu yako, kwa Mungu umekwisha kuua, huna uzima wa milele kwa matendo ya sheria. Wengine watasema sijawahi kuzini. Umewahi kuzini, wote nyinyi mmewahi kuzini. Hakuna binadamu ambaye hajawahi kuzini, kwa sababu Yesu Kristo anasema hivi, mtu yeyote akimtazama mwanamke kwa kumtamani au mwanaume kwa kumtamani, amekwisha kuzini moyoni mwake, huyu hana uzima wa milele. Nani hajazini hapa?
Kwa matendo ya sheria unaweza ukaona kumbe sheria haitufanyi kuwa wajasiri mbele za Mungu, inatufanya kuwa wanyonge na wanyenyekevu na kuwa na hofu na Mungu, kusema Bwana, sisi ni wenye dhambi, lakini wewe ndiye Mungu mwenye haki, uturehemu. Ukitaka tuwe wenye haki, tutakuwa wenye haki kwa sababu unaweza. Ukitaka kutuhukumu, tutahukumiwa. Wewe tu Mungu ndiye unaweza kutufanya sisi kuwa wenye haki, na ni wewe Mungu ndiye unayeweza, wewe ndiye mwenye haki ya kutuhukumu sisi. Sisi hatuna lolote mbele zako. Kwa njia ya sheria tunatambua hivyo. Unaweza kusema mimi nimefanya dhambi mbili tu, nina uafadhali mbele za Mungu. Huna uafadhali. Na mwingine atasema nimefanya moja, huna afadhali. Huyu kafanya amri zote 10 ndio kakosa zote, mimi nimekosa mbili tu, na wewe umekosa zote. Aliyekosa moja na aliyekosa zote, wote ni sawa, wote ni wenye dhambi, hakuna afadhali. Hukumu ni moja, jehanamu ya moto, kama hukumwamini Yesu Kristo. Kwa sababu Mtume Paulo anasema kwa habari ya sheria, anasema katika sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11, anasema mtu awaye yote akaishika sheria yote, lakini akajikwaa katika neno moja katika hizo sheria, amekosa juu ya zote. Nani ambaye hajakosa amri zote? Wewe unasema hujawahi kuzini, hujawahi kuua, lakini umewahi kudanganya. Umekosa sheria zote, kwa sababu aliyesema usiseme uongo ndio aliyesema usizini. Kwa hiyo ingawa hukuzini, umesema uongo, umekufa. Wewe ni mwenye dhambi. Tusome mara moja hilo neno, Yakobo 2. Waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Mstari wa 11 anasema, kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kama umewahi kuvunja amri moja katika hizo amri 10, umevunja moja tu, zingine zote 9 umeweza, wewe ni mwenye dhambi sawa sawa tu umevunja zote. Hili ni neno la Mungu anasema. Kwa hiyo hakuna uafadhali mbele za Mungu kwamba mimi nimejitahidi, nimeshika zote, ile nimekosa moja, na huyu amekosa zote. Wote ni wenye dhambi. Sheria ni kioo cha mioyo yetu. Kupitia sheria tunatambua sisi ni wenye dhambi. Kwa hiyo tukisha kujitambua sisi ni wachafu, tunafanya nini? Mtu akisha kutambua uso wake ni mchafu, akichukua kioo, akitumia kioo akaona uso wake ni mchafu, je, anatumia kioo kuosha uso? Hapana. Kioo kazi yake imeisha. Kioo ni kazi yake kuonyesha sura yako ni chafu, alafu unakiweka chini, unafuata kitu kinachoweza kusafisha uso wako, maji. Kwa hiyo kioo na maji vinafanya kazi moja kukuweka wewe sawa. Kwa hiyo kioo ni muhimu na maji ni muhimu, lakini kioo hakioshi uso wako. Kioo kazi yake kukuonyesha wewe ni mchafu, alafu hapo ukishamaliza unakimbilia maji yanayokufanya wewe uwe msafi. Kwa hiyo kioo muhimu na maji muhimu, lakini kioo hakimtakasi mtu, ila maji ndiyo yanamtakasa mtu. Sheria za Mungu ni kama kioo kwetu sisi. Tumekwisha kujitambua sisi ni wenye dhambi kwa matendo ya sheria. Hatuwezi kuwa wenye haki kwa matendo ya sheria. Sasa basi, Mungu ametuwekea Kristo pembeni. Huyu ndiye atakayetuosha dhambi zetu. Huyu ndiye atakayetutakasa dhambi zetu. Huyu ndiye atakayetufanya sisi tuitwe watakatifu wenye haki kwa damu yake, kwa mwili wake. Sasa tumejua ni wenye dhambi, tunamwambia Mungu tusamehe dhambi zetu. Anasema yule pale, mtazame yule Yesu Kristo, mwamini yule Yesu Kristo, naye atakuosha dhambi zako, atakuosha kwa damu yake na kwa mwili wake. Mimi nitakuona wewe ni mwenye haki, ila ukioshwa kwa damu ya mwanangu Yesu Kristo. Kama ukimtazama Yesu Kristo, yeye atakuosha dhambi.
Kama ukimwamini Yesu Kristo, yeye atakuosha hizo dhambi, atazichukua dhambi zake, ataosha kwa damu yake na kwa mwili wake. Alafu ukija mbele zangu mimi nakuona wewe ni mtakatifu, sioni tena dhambi zako, kwa sababu dhambi zako zote nitakuwa nimezisamehe, wala sitaiona mbele yangu. Hii ndiyo neema, na hilo ndiyo agano jipya ambalo Mungu aliliahidi kusema, katika agano hili sitakumbuka dhambi tena. Kwa sababu gani? Kwa sheria tumekuwa wenye dhambi, lakini kwa Yesu Kristo tunakuwa wenye haki, kwa sababu tunaiamini damu ya Yesu Kristo, tunaamini mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo imani yetu kwa Yesu Kristo ni katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Tunaposema tunamwamini Yesu Kristo, tunaamini katika mwili na damu. Kwa hiyo damu ya Kristo ndiyo inayotusafisha sisi dhambi. Damu ya Yesu Kristo ndiyo inatoa uchafu wote tulioupata kwa njia ya sheria. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wanatakiwa kujua hilo. Watu wanatakiwa kujua injili hii kwamba tumepewa Yesu Kristo kwa ajili ya kuosha dhambi zetu, kwa ajili ya kutuondoa katika hali ya utumwa wa dhambi. Tumepewa Yesu Kristo, huyo ndiyo mkombozi, hiyo ndiyo sadaka ya kuosha dhambi zetu. Hii ndiyo maana anasema katika Warumi sura ya 3 mstari wa 23 na 24. Tusome. Mstari wa 23 anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanadamu wote sisi tumefanya dhambi. Kwa matendo ya sheria wote sisi ni wenye dhambi. Kwa njia ya sheria sisi wote tunastahili kuuawa. Lakini mstari wa 24 anasema, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Mstari wa 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake iliyoonyesha, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Mstari wa 24 na 25 anataja tunahesabiwa haki bure kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, kwa njia ya imani katika damu yake. Sio katika fedha na mali, sio katika damu ya kondoo mnyama, sio katika fedha na mali za dunia hii. Ni imani kwa Yesu Kristo katika damu yake. Hii ndiyo injili watu wanatakiwa kujua. Kwa njia ya sheria wote ni wenye dhambi, lakini kwa njia ya agano jipya hili tunahesabiwa haki bure kwa neema, kwa njia ya imani katika damu ya Yesu Kristo. Huyo ndiyo mpatanishi wetu, ametuosha dhambi zetu kwa damu yake, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa hiyo watu wanatakiwa kujua sheria ni amri takatifu za Mungu, ila sisi ni wadhaifu. Kwa hiyo kwa njia ya sheria tumepewa kioo cha kutambua sura ya mioyo yetu kwamba sisi ni wenye dhambi. Tukishatambua sisi ni wenye dhambi kiasi gani, tunamlilia Mungu, tunamtazama Yesu Kristo. Tunapomtazama Yesu Kristo, tunapomwangalia na kumwamini Yesu Kristo, tunaamini katika mwili na damu yake, kwa sababu hiyo damu ndiyo iliyotuosha dhambi na huo mwili ndio uliotutakasa dhambi. Kwa hiyo tuna msamaha wa dhambi wa milele, kwa sababu Kristo ni wa milele. Tuna ondoleo la dhambi la milele, kwa sababu damu ya Yesu Kristo inadumu milele. Kwa hiyo ni kwa njia ya imani, sio kwa njia ya sheria. Watu wanahesabiwa haki mbele za Mungu kwa njia ya imani, kama Injili inavyosema kwamba tulipokuwa wenye dhambi Kristo alikufa na kwa damu yake tumehesabiwa haki. Tusome mara moja Warumi 5 mstari wa 6, sura Warumi 5 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Mstari wa 8 anasema hivi: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Na mstari wa 9 anasema hivi: basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu waelewe hili neno. Zaidi sana tukihesabiwa haki katika damu ya Yesu Kristo, basi tujue siku ya ghadhabu tutaokolewa kwa yeye. Huyo ndiye atakayetupa uzima wa milele, kwa sababu tumeiamini damu yake na damu yake imetuhesabia sisi haki. Sasa kwa damu ya Yesu Kristo ndio tunaitwa wenye haki, sio kwa matendo ya sheria, bali kwa damu ya Yesu Kristo tunaitwa wenye haki, wana wa Mungu, wacha Mungu watakatifu, kwa sababu damu hiyo imetuhesabia haki sisi, kwamba sisi tunastahili kuitwa wana wa Mungu kwa sababu tunamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wajue, kwa njia ya sheria tumejua sisi ni wenye dhambi. Kwa njia ya sheria siku zote tunajua tunakosea wapi, tunakengeuka wapi, lakini kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo tumepata msamaha wa dhambi wa milele, tumehesabiwa haki. Kama kuna mtu anafundisha ishi kwa sheria, anataka kukutoa kwa Kristo. Mpinga Kristo ni mjanja sana. Akikwambia unaweza ukakosea, ishi kwa sheria, shika sheria, utaenda mbinguni, anataka kukutoa katika imani kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu akikwambia hivyo, huko utajiona ni mwenye dhambi, alafu atakuambia sadaka ni fedha, toa fedha, sio tena damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu Wagalatia 5 mstari wa 4 anasemaje? Mmetengwa na Kristo ninyi mnaotaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Mmetengwa na Kristo. Tusome mara moja. Wagalatia 5 mstari wa 4 anasema, mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Maana sisi kwa Roho tunaotazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Imani kwa Yesu Kristo katika mwili na damu yake tumehesabiwa haki. Mtu akikwambia ishi kwa imani, kuwa ishi kwa sheria, kuwa makini na huyo mtu. Anaonekana kama mtumishi, lakini anataka kukutoa taratibu katika imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie sheria za Mungu ni sheria takatifu, na zitii na ziamini, lakini hizi zimekuwa kioo kwangu, na mimi nazitii sheria za Mungu si kwa sababu ya kitu kingine, bali kwa sababu amri za Mungu. Kwa hiyo sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, hizi tuzitii amri za Mungu kwa imani, kwa amani. Kwa sababu kuna watu wanazishika sheria kwa hofu ya kwenda motoni, lakini hatuendi motoni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Tunaenda mbinguni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Tunatii sheria, tunashika sheria kwa amani, kwa amani, kwa sababu ni amri za Mungu. Kwa hiyo hatupendi kuzini, hatupendi kuiba, hatupendi kuua, kwa sababu Yesu Kristo aliyetukomboa kwa damu yake ni upendo, na sisi ni upendo. Hatuwezi kufanya machafu, tunazishika sheria kwa amani, kwa upendo. Lakini aliyetukomboa ni Yesu Kristo katika damu yake, na tunaingia mbinguni kwa damu yake, na hatupendi machafu, kwa sababu tukisha kuwa wenye haki, tabia ya wenye haki ni upendo. Sasa unawezaje kusema wewe ni mwenye haki, tabia yako ni upendo, unazini? Tabia yako ni upendo, unaiba? Tabia yako upendo, unaua wengine? Tabia yako upendo, unavunja amri 10 za Mungu. Sisi ni upendo. Ukishika amri ya upendo umetimiza sheria zote. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Lazima watu wajue kwa imani. Unaposema mimi ninamwamini Yesu Kristo, unaitukuza damu ya Yesu Kristo, unautukuza mwili wa Yesu Kristo. Mtume Petro anasema tutaokolewa kwa imani katika Yesu Kristo, katika mwili na damu yake.
Barnaba na Paulo wanawaambia watu, hapana, mnakosea. Kusema kuishika sheria hivyo ni kuwaondoa watu wasimtazame Kristo, kana kwamba wana uwezo wa kushika sheria na wakafika mbinguni. Msiwaambie watu hivyo. Waambieni watu kwamba kwa matendo ya sheria ni wenye dhambi, na kwa njia ya Yesu Kristo tumepata msamaha wa bure. Kwa hiyo wakisha kuwa wenye haki, wana amri ya upendo, na wakiishika amri ya upendo wametimiza sheria. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Mtu yoyote akiwa mwenye haki kwa damu ya Yesu Kristo anayo amri ya upendo, kwa sababu Yesu Kristo ni upendo. Akisha kuishika amri ya upendo kama tabia ya watakatifu wana wa Mungu, ametimiza sheria. Tusome mara moja hili neno katika Waebrania 10 mstari wa 10. Mungu anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Waebrania 10 mstari wa 10, kwamba mwili wa Kristo umetutakasa dhambi. Sisi ni watakatifu kwa kuutegemea, kwa kuutumaini, kwa kuuamini mwili wa Kristo. Watu wajue hilo. Na mstari wa 19 Waebrania 10 hiyo hiyo anasema tunaingia mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo. Mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo imetufanya tuitwe wacha Mungu, wana wa Mungu, kanisa takatifu. Na hapo watakatifu tumepewa amri ya upendo, na tukiishika hii amri ya upendo tumetimiza sheria. Yesu Kristo ametutua mzigo. Badala ya kuhangaika na sheria moja, ametupa amri ya upendo. Hii amri ya upendo ukiishika kwa ndugu yako ndio umetimiza sheria zote, kwa sababu sheria zote zinatimilika katika amri moja, upendo. Kwa hiyo tumepewa upendo ili kutimiza hizi sheria. Yesu hakutupa amri ya upendo sio kwamba tuziache hizi. Ndani ya upendo unatimiza hizi sheria. Kwa hiyo amri ya upendo ni amri kuu, ndani ziko hizi zote. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa imani katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Haijalishi una dhambi kiasi gani, haijalishi umefanya dhambi kiasi gani, lakini ukimtazama Yesu Kristo, ukiamini damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, Mungu anafuta dhambi zote wala hatazikumbuka tena. Na wewe kuanzia hapo shuhudia, mimi ni mwana wa Mungu niliyekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi ni mtakatifu niliokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, na Mungu atakuokoa siku ya mwisho. Wote tutaingia mbinguni. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Mungu atubariki, Mungu atufanye sisi kuwa wenye haki siku zote, awafanye na ndugu zetu wengine ambao bado wana mashaka na imani yao, na mashaka ndani ya maisha yao, hawajui dhambi zao zinasamehewaje, awaeleze katika hili neno, awaguse, awapelekee mahubiri haya, wasikilize kwa dakika hizi, dakika 30, dakika 40 ni chache sana. Kama watasikiliza mahubiri haya kwa dakika hizo zote, wataokoa roho. Haijalishi umefanya dhambi kubwa kiasi gani, Mungu anasamehe dhambi zote kwa damu ya Yesu Kristo, hata iwe kubwa kuliko ukubwa, lakini kama ukiitazama damu ya Yesu Kristo umesamehewa dhambi zako, na kuanzia hapo useme mimi ni mwenye haki. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Amen.
Amin.